Na mtazamaji, hapa tupo Kibaha, picha ya ndege kwa mbele kidogo. Hii nyuma yangu ni gari ya mashabiki wa Yanga ambao wametokea Dar es Salaam, walikuwa wanaelekea Mwanza kwenye kwenda kuitazama game yao ya Yanga na Pyramid. Hapa unavyoona, kama unavyoona, wameweza kupata ajali maeneo haya hapa ya picha ya ndege kwa mbele kidogo ni maeneo ya Kibaha, na tunaweza kuongea na mashabiki hapa tuone namna gani hii ajali imetokea na wao labda wanajisikiaje wakiwa katika safari hiyo, na safari bado hawajafika, safari hata robo kabisa ya safari hawajaanza. Tukianza na brother hapa ambaye amevalia jezi yake ya Yanga kabisa. Habari yako boss?
Salama kabisa.
Nasikia wewe ndio ulikuwa wa kwanza kufunga mkanda.
Ya, mimi ni mtu wa kwanza ambaye nilisema niweze kuchukua mkanda na kuweza kufunga, lakini tu ni sekunde kama 5 mpaka 6 namaliza kufunga mkanda, inatokea hii ajali.
Ni nini labda kilipelekea mpaka, yani nini kilichopelekea mpaka ajali umeona kama imeweza kutokea?
Mimi nasema kwamba ni ajali tu za barabarani na ni makosa ya baadhi ya wenzetu ambao tulikuwa wameingia barabarani kimakosa ndio sababisha kupata ajali hii. Hakuna kingine ambacho naweza kusema kimetokea zaidi.
Ninavyojua mimi kwenye msafara wowote kama wana Yanga au mashabiki wote wanaenda sehemu fulani, kunakuwa na mkuu wa msafara, labda kuna option yoyote amewapa kwamba kutakuwa kuna go ahead yoyote ya safari.
Wakuu wa msafara wapo na lakini pia sisi ni mmoja wa watu ambao tunaendesha msafara huu, na nadhani mkubwa wa msafara atakuja na ataeleza nini kitachojiri na nini kitaendelea baada ya ajali hii kutokea.
Majina yako?
Mimi naitwa Salum JR.
Salum JR, niko na brother mwingine hapa. Njoo hapa bro, njoo tupige story. Eh bwana, wewe ulikuwepo kwenye huu msafara?
Nilikuwepo katika huo msafara.
Majina yako?
Kwa jina naitwa Faraji Swede.
Umeshuhudia hii au ulikuwa umesinzia?
Mimi nilikuwa macho.
Nini? Wewe ulikiona kitu gani?
Niliona mwenye gari aina ya Noah alikuwa anataka kukunja huku akaingia huku upande wetu akapigwa upande wa kushoto.
Pana ni mmoja tu, kuna bwana mmoja toka Cantona kidogo kachunika, nafikiri kati ile atakumbushana atakuruka dirishani ndio kidogo amechunika kwenye shavu, damu zimemtoka kidogo nyingi kiasi fulani.
Ni ameonekana kama amechanika sehemu ya kwamba anaweza akapata nyuzi ya kushona.
Anaweza akafanya kashona kwa sababu ni maeneo ya hapa ndio alipochunika.
Na pia ni shabiki wa Yanga.
Yeye pia shabiki Yanga, tulikuwa naye kwenye gari.
Hii mzee unaitizamaje? Na bado hata robo safari hamjaanza kuifikia.
Hii ni moja kama ya ajali, mitihani imetokea.
Poleni sana.
Asante sana bwana.
Habari yako? Njoo njoo. Njoo njoo njoo. Pole sana. Pole sana dada, pole sana. Pole sana, najua. Pole sana. Pole sana. Habari yako lakini? Uko salama? Uko salama? Pole sana. Niangalie basi dada, niangalie. Kuna neno lolote unaweza kuambia kwa wana Yanga kwa hichi kilichotokea?
Niwaambie tutupe pole basi.
Basi pole sana dadangu. Dada Mwajuma kama hivyo unavyomuona hana furaha kwa sababu furaha yake alikuwa anaitarajia aende kule Mwanza moja kwa moja kwenda kuiangalia Yanga na Pyramids. Lakini ndio hivyo, mipango ya Mwenyezi Mungu.